Haya, wewe tena. Umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwetu.
Sabrina, mimi nimekuja kukuomba samani tu kwa sababu najua nimekukosea sana. Ila Sabrina, sisi ni wanadamu, tunakosea. Wewe ndiye ambaye umechukua nafasi kubwa katika moyo wangu Sabrina. Wewe ndio ua langu Sabrina. Naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea. Naomba basi nisikilize hata kidogo. Give me one chance ili niweze kukuonyesha jinsi gani ninavyokupenda Sabrina. Ni mara ngapi Sabrina unikosea mimi nakusamehe? Iweje mimi ushinde kunisamehe Sabrina? I love you Sabrina. Nakupenda sana Sabrina. Makosa tumeambiwa sisi. Hivi ni watu wangapi ambao wanakosea na wanasamehewa? Iweje ushinde kunisamehe Sabrina? Sawa, nimekukosea. Nafahamu hicho kitu. Ila naomba ujaribu kurudisha moyo wako kwangu. Kwa sababu unatambua kabisa mimi ndio mwanaume ambaye ninayekupenda. Nimetelezwa tu Sabrina.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Hicho unachokiongea nikisikia kweli? Nisikilize Ndeka. Sijutii kukupenda, ila najutia sana kukuamini. Nisikilize. Kipindi nipo na wewe umenipotezea vitu vingi sana. Umenipotezea muda wangu mwingi sana. Vitu vingapi nadhani nimepoteza nikiwa na wewe? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Huo muda ambao unatoa mguu wako mpaka unakanyaga hapa kwetu, ni laiti ungeufanya huo muda ukaupoteza kwenye maisha yako. Na sio kuja kunipotezea muda hapa. Yaani hakuna tofauti ambacho unaweza kubadilisha. Alafu nisikilize. Siwezi kurudiana na wewe tena. Hilo lisahau. Si unanielewa? Hiyo sahau.
Sabrina, umefikia huko? Kwa nini Sabrina?
Sio huko tu. Hata ukiniona barabarani pia tusijuane.
Sabrina, kwa hiyo umesahau mambo yote ambayo tunayafanya mimi na wewe hapo awali. Tayari leo naona mimi sina thamani katika maisha yako tena.
Nisikilize Ndeka. Hivi vyote vishakwisha huko nyuma. Vitu vingi vinasahaulika vya zamani. Sembuse wewe. Wewe nani usisahaulike yani? Kwa kipi usisahaulike wewe? Nisikilize. Hapa ni watu wananipotezea muda. Na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo ningependa utoke hapa uondoke.
No.
Ondoka. Na usije ukasubutu tena kukanyaga mguu wako hapa. Nione vile.
Tutututu.
Je. Haya, umekwisha tena. Haya, jishosti. Safari ya wapi?
Hey, dada jamani. Sinaenda tu hapo mara moja kwa rafiki yangu.
Mbona wewe na safari mdogo wangu umezidi sana. Alafu nakumbuka siku hiyo umetoka mama alikuwa ananiambia niwe sana makini na mdogo wangu. Sasa naomba unisikilize. Mtaa huu umebadilika sana mdogo wangu. Mtaa huu umekuwa yani sijui nikwambie vipi yani. Vibaka wamejaa sana huku. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini huko nakwenda.
Alafu dada, mambo mengine bwana si ni private tu haya.
Mambo gani private ambayo mimi siyajui? Kama vitu vyangu vyote unavijua, haya, wewe private yako ni ipi?
Hey, dada na yeye bana mnazidi mnanichunga kila eneo. Yaani kila napoenda mnataka mnichunge, mnichunge, mnichunge.
Lazima tukuchunge.
Tachunga mpaka lini?
Kwa nini usijiulize kwa nini unachungwa? Alafu kingine ni kwamba tunakuchunga, tunakupenda mdogo wangu.
Jamani. Haya sawa. Mimi naenda tu hapo hivi kwa rafiki yangu mmoja hapo wa kike. Maana nakutajia hadi jinsia sasa.
Sawa. Lakini make sure unawahi kurudi nyumbani.
Afu habari ile ya mama kuja kuamka anaanza kuniulizia wewe mdogo wako yuko wapi, inakuwa ni fezea ujio. Unazingua. Na itakiwa uwe makini sana. Na hiyo kingine unaniambia eti wewe mambo yako private, unajua ni jukumu langu mimi kukulinda wewe. Kwa sababu wewe ni mdogo wangu, lazima nikujali sana. Na kwa hiyo kingine usijiulize kwa nini sasa unalindwa sana. Kwa sababu tunakupenda na tunakujali. Sawa. Naomba uende na uwahi kurudi. Mama asije akanizingua huko ndani.
Sawa dada jamani. Baadaye. Kaka. Samahani. Mambo.
Poa.
Sijui unanikumbuka?
Hapana, mimi sikukumbuki mbona.
Kuna siku vitu tulikutana maeneo fulani hivi ulikuwa unakimbizwa kweli. Nikakusaidia. Bado tu hujanikumbuka?
Oh, sawa, nimeshakukumbuka. Vipi kwani? Una shida gani?
Nilikuwa na mazungumzo kidogo nawe, kama utojali. Unaweza kunipatia nafasi?
Mimi sidhani kama utakuwa na kitu chochote kile cha kuzungumza na mimi. Ni bora tu ukaendelea na mambo yako na mimi nikaendelea na mambo yangu.
Jamani, yani naomba unipe yani hata lisali moja. Basi lisali kubwa. Nusu saa tu niongee naye. Tuna vitu vya muhimu sana ambavyo nataka kuongea naye. Hivi unaweza kuniambia ni sababu gani iliyopelekea mpaka yule mtu anakukimbiza kiasi kile?
Dada yangu, unajua dunia ina vitu vingi sana. Ina vitu vingi tena vya ajabu. Ukweli ni kwamba mimi kuna mtu nilikuwa naishi kwake. Alinipa msaada tu kuweza kunisaidia kwa sababu tumesoma naye kwa muda mrefu sana. Kipindi chote ambacho nilikuwa naishi kwake alikuwa na mwanamke wake, yani girlfriend, aliyeweza kunishawishi kimwili mpaka nikajikuta mimi napata tamaa ya kuweza kumwingilia. Sasa kuna siku ambayo wao walikuwa wamepanga kutoka, lakini ile siku ambayo wamepanga kutoka ndio ilikuwa siku ambayo yeye aliweza kunikuta mimi na girlfriend wake. Kuanzia hapo tu ndio akawa amenitumia watu waweze kunikimbiza na kutoa uhai wangu. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama dada yangu. Kikweli napitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Sijui nitaenda wapi mpaka unavyoniona. Nimekuwa tu mtu wa mitaani. Kula yangu, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Kila siku naomba bora jana kuliko kuanza siku mpya. By the way, kama kutakuwa kuna namna yoyote ambayo unaweza ukanisaidia, mimi naomba unisaidie dada yangu. Nipo katika wakati mgumu sana kwa hiki kipindi. Tafadhali naomba uoneshe huruma yako.
Pole sana kakaangu. Kwa hatua aliyofika, kweli ni changamoto. Kukusaidia naweza nikakusaidia, lakini changamoto inakuja sehemu moja tu, sielewi wapi unapatikana wewe.
Oh. Kiukweli mimi sina maeneo maalum ambayo naweza nikapatikana, lakini naweza nikakuahidi sehemu ambayo ukija unaweza ukanikuta kuanzia mida ya saa 1 jioni. Ah, unakumbuka ile sehemu ulioweza kunisaidia? Kwa nyuma pale kuna jumba tu limetelekezwa, waga napenda kupumzika pale. Kwa hiyo kama ukiweza kufika kuanzia saa 1 jioni utaweza kunikuta.
Oh. Sawa. Basi usijali. Nitalifanyia kazi hilo. Dada.
Vipi mgeni wangu?
Haya, vipi tena kukaa hivyo kinyonge?
Ah, na vipi umerudi muda gani?
Mimi nimerudi hapa muda sio mrefu, nikazani tutakuwa humu ndani, kumbe umekuja kujitenga mwenyewe huku. Kwa hiyo dada yangu umekuja kujiweka mwenyewe huku hivi nje. Na mawazo, dimbwi kubwa ya mawazo.
Ah, ama tu nimeamua tu kuja kupunga upepo kidogo hapa.
Mimi nakufahamu dadangu. Hebu niambie basi, kuna changamoto gani imekukumba hivyo? Yaani wewe sio kawaida yako, yaani utoke tu huku uache jumba lote humu ndani, uje ukae huku nje peke yako tena. Maana muda mwingi ungekuwa zako ndani unaangalia katuni. Unaona unavyopenda katuni dadangu. Hadi mimi nimekushinda sasa.
Unanijibu. Unaniambia kitu wewe.
Ah, niambie bwana, wewe si unajua mimi mwenyewe yaani sipendi wewe kwenye hali kama hiyo. Na unafahamu, sio mambo hujui.
Oh, hivi je. Mimi mwenyewe nampenda mtoto wa mtu. Nisipendi sana muda wake na yeye. Alafu anakuja tu kufanya yani mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo hayaeleweki. Mtu anakuchiti na mtu afu unamkuta hadharani hivi. Alafu cha ajabu zaidi kinachonishangaza, anajileta tena kuja kuniomba msamaha. Bila hata ile aibu hana.
Mbona basi sijakuelewa vizuri. Yaani unamuongelea huyu mwanaume ambaye namjua mimi ambaye ametoka kukuumiza juzi juzi tu hapa.
Huyo huyo atakuwa nani? Yaani wanaume wanaga jema jamani. Hata mfanyie nini? Kujitolea kote kule, nimejitolea muda wangu, kila kitu changu. Lakini kumbe ilikuwa ni bure. Wewe unakuja kulipwa wewe kweli?
Ila usijali dadangu, unajua kwenye mahusiano changamoto kama hizo zipo. Yaani zipo, yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo inabidi tu yaani tukubaliane na yote. Kwa hiyo fanya tu kupotezeni, fanya tu kama hakijatokea chochote, flash.
Kwani wanaume wanataka nini hasa kwenye maisha yao? Ni kitu gani hasa ambao wanakitafuta kwa wanawake?
Naelewa dadangu. Lakini ndio hivyo. Wewe fanya tu kupotezea, mambo mengine yawe poa.
Sawa mdogo wangu, sometimes unakuwa na akili.
Ndio hivyo. Sasa tena ndani ukikaa mwenyewe hapo na kujua, mwisho uanze kulia ni Nakumbuka kitu.
Kitu gani tena hicho?
Unajua dada, humu duniani kuna watu wanapitia changamoto kubwa sana, yaani maisha magumu sana.
Ndio, wapo.
Yaani dada, huwezi amini. Yule mtu nilikwambia nimemsaidia kipindi kile, unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Yaani anapitia changamoto kubwa sana, yaani ambayo da mpaka naanza sijui namsaidia vipi.
Ana changamoto gani labda kijana?
Mpaka sasa hivi yaani kaka tu kwa aliko haelewi, haelewi pa kukaa, haelewi chochote. Na nilijaribu kukaa akanieleza kila kitu. Yaani siku zile sikupata nafasi sana ya kuongea naye, ila sasa kuna siku hivi nilimeet naye tena, kwa akanifungukia kila kitu. Dada ana changamoto. Na kwa jinsi nilivyokuwa nimeongea naye sasa, inaonekana ni kwamba yani alisaidiwa na huyo kijana. Sasa sijui ni kijana gani, lakini aliniambia amesaidiwa na rafiki yake. Huyo rafiki yake alikuwa na huyo girlfriend wake. Sasa huyo girlfriend wake akawa amemshawishi huyo kijana wa watu, huyo kaka sasa nakwambia, kamshawishi huyo kaka, akajikuta tena huyo mkaka ambaye nimemsaidia mimi ameingia naye tena kwenye nini, kwenye mahusiano. Licha ya kuingia kwenye mahusiano, wamefumaniwa huko. Sasa kuja kule rafiki yake kuja kugundua hilo, ndo akamtafutia sasa hao, sijui ndo watekaji, si ndo wauaji, si ndo nani huyo hivyo. Yaani hapa ninavyokuambia ndo tunakuwa tunawaza namna gani nifanye nimsaidie kijana watu, ila sasa tunajibu. Ndio maana nimeamua nije kushirikisha dadangu, ni vipi, yaani kitu gani tutafanya ambacho kinaweza tukamsaidia kijana wa watu.
Ah, basi mimi ndo naamini tena kibeka na kwa malaika. Ah, mdogo wangu umenifurahisha. Haya. Tukaenda umeanza kutoa misaada wewe. Huo moyo umeutoa wapi? Ya kusaidia watu mdogo wangu wewe unakuja una roho mbaya wewe.
Wewe dada, ndio hivyo dada, yaani nimejikuta tu hivi.
Sawa. Tutaona tutaangalia jinsi gani tunaweza kumsaidia.
Kweli?
Ndio.
Nawe nakupenda.
Napenda pia.
Okay.